Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitazungumzia watu wanaokwenda kukopa hela, baada ya kusha kukopa hela zile inakuwa hawarejeshi. Sasa huo sio wema. Tunatakiwa tujitoe kwenye wema, na tunapofanya wema tuukamilishe wema, na vile vile tunatakiwa mtu anayekufanyia wema umlipe wema, usimlipe nukusani, kwani wema ni kitu kizuri sana. Wewe umeenda umetoka ukamlilia mtu shida zako, na kwa kweli kakusikiliza vizuri, akakutekelezea zile shida na akakwambia, bwana, kutokana na hali hichi kitu ninakupa, lakini mimi vile vile nina shida nacho, lakini kwa kwangu mimi baada ya kukusaidia wewe kwanza nitakusaidia ili baada ya hiyo wiki moja ulionambia unirejeshee, ili na mimi nipate kukizi katika haya mahitaji ambayo niliyokusudia. Wewe utamuitikia vizuri sana pale. Baada ya kusha kumuitikia vizuri, utakaa mnaenda na shughuli zenu. Imefika ile wiki, kakaa siku ile unatakiwa urejeshe zile hela, wewe hujaenda ile sehemu husika. Yule mhusika atafikiria kwanza, huyu ni binadamu, leo hakuwahi. Haya, hujaenda. Siku ya pili vile vile, hasa itabidi yeye zile hela kutokana na alivyopangia na tarehe mliopanga, na yeye anazitaka kutokana na mahitaji yake, vile vile alikusaidia tu kutokana na wema aliyokusaidia. Sasa na yeye anazitaka apeleke katika mrejesho ambao ile hela amezichukua, anataka kwenda kumlipia mwanawe naye hela shuleni, lakini vile vile aliona kwanza akupe wewe ili akufanyie wema ule ukizi zile haja zako, baadaye umrejeshee naye afanikishe ili maisha yaende. Lakini sasa wewe imeshafika siku sasa mnaanza kutafutana. Akija nyumbani kwako anaambiwa huyu mtu hayupo, na unatoa nini hasa adhari pale nyumbani, bwana, atakapokuja mtu fulani naomba mseme mimi sipo, nimeondoka, au unasema sawa, seme umesafiri. Kwa kweli huo sio wema. Inatakiwa unapofanyiwa wema ulipe wema, usilipe nukusani. Sasa kwa yule mtu ina maana anapata shida kutokana na wema aliyokufanyia wewe. Ina maana anakutafuta wewe, hata mkinapoonana mkawatokea kubahatika kuonana sasa unamwambia, bwana vipi ule mzigo, unaanza kumzungusha, unaanza kutoa maneno ambayo sio. Bwana, kwani yamefikia haya vipi? We si ulinijia tu ukanambia ndani ya wiki mimi mzigo wangu utakuwa tayari na mimi nitapata kwenda kumlipia mwanangu. Mimi nimefanya hivyo kwa ajili ya kukusaidia, ili kwa sababu huu sote haya mambo ni yetu. Nimefanya wema huo kwa kukupa hichi kitu kwa uzuri tu, sio leo ifike hadi tugombane, ifike hadi tufikishane kwa wajumbe. Hii sio wema na hii sio desturi zetu. Kwa kweli inatakiwa unapopewa kile kitu uwe makini na uangalie, na ubinadamu uweko mbele na wema uweko mbele vile vile. Usione kama yule aliyofanya wema wake akakupa kile kitu kama yeye alikuwa hana shida. Sasa unaanza kumuhangaisha. Ukisha kumuhangaisha wewe unategemea nini au umefikiria nini? Kwa sababu itafika siku utapata shida nyingine. Ina maana utakapokwenda na kitu unakiona akikunyima wewe utasemaje? Huyu bwana hana uhisani, hana wema, hana ujirani. Lakini kumbe wewe mwenyewe hukutokana katika misingi ile. Misingi inayotakiwa, inatakiwa ujikite kwa kila wema, kwa sababu unapojikita kwa kila wema ndio desturi zetu. Lakini sasa mtu kakujia kwa vizuri, ukamkopesha, baada ya kumkopesha sasa kwenda kudai kile chako humuoni, na hata ukimuona sasa anaanza kukuletea maneno ya kashfa, kama wewe hata mimi ndio usende nikopesha, kwani sindimaliza shida zangu. Sasa huu sio wema. Sasa huo anaofanya mtu huyo sio wema, na athari zake ni mbaya, kwa sababu unapofanya hivyo sio kwa huyu tu, hata katika jamii iliyopo na wanaokuona pale, ina maana wewe watakufikiria vipi? Sio kama huyu aliyotoa hela zake akakupa wewe, kama alikuwa hana shida. Shida alikuwa nazo, lakini akaona akusaidie wewe, na kwa muda ambao utazungumza wewe na mliopanga utampa haki yake ili afanye na yeye mambo yake. Lakini sasa baada ya hapo unafanya mambo ya kijinga, unamkashifu, unamwambia wewe mpuuzi, wewe mjinga, kwani hata kama mimi ningepata kwingine tu hiyo hela, usinisumbue, fanya chochote unapoweza. Ina maana unamkasirisha mtu yule mpaka anakuwa na hasira. Ina maana yeye yuko tayari sasa muingiane mwilini, au akufanye kitu chochote kibaya. Sasa hapo itakuwa hamkujenga na huo sio wema, kwa sababu anaweza akakuzuru mtu yule. Baada ya kusha kuzuru, itabidi yaanze kusababisha masuala mengine. Masuala mengine yatakayosababisha pale ni kuingia katika sheria. Sheria mtaenda kwa wajumbe, mtashtakiana, wakati nyinyi mlikubaliana jambo kwa uzuri, lakini wewe umegeuka. Baada ya kugeuka sio vizuri. Alafu kumbe ile inakuwa ni tabia yako, umeenda kwa yule, alafu umetoka na siku nyingine umeenda kwa mtu mwingine vile vile, umeenda kumkopa chakula, ukamkopa mchele, ukamkopa unga, ukamwambia bwana, hapa mimi kuna kazi zangu zikifika tu nikimaliza hapa kazi zangu mimi nakuletea hizi, wacha niende nikale na wanangu, kwa sababu mambo kidogo yamekuwa mabaya. Ina maana naye yule mwenye duka vile vile anakufata, bwana, vipi, mbona hujanitimizia ahadi yetu tuliyopanga mpaka hii leo? Ulinambia baada ukitoka kazini tu utaniletea hela yangu, kwa sababu mimi hii hela nafanyia biashara. Sasa wewe umekaa nayo tu, kwa kweli hichi ulichonifanyia sio kizuri, naomba hiyo hela. Unaanza kumtukana yule mtu, bwana, usinisumbue, na ukileta upuuzi mimi nitakupiga. Alafu vile vile kutokana na nguvu zako ulizonazo na ubabe wako, yule mtu kakupa kwa hisani kubwa, lakini wewe unabakia sasa kumkashifu, kumpiga, kumuumiza. Kwa kweli huo sio wema na huo wala sio desturi zetu. Tunatakiwa bwana tujikite zaidi, ili unapofanyiwa wema ulipe wema, ili mambo yaendelee, kwa sababu sisi binadamu tunaishi sana kwa wema na kusaidiana. Unaposaidiana hata Mwenyezi Mungu anapenda, lakini unaposaidiwa vile vile ukafanyiwa wema, inatakiwa na wewe ujikaze kule unavyoambiwa na zile ahadi vile vile uzitimize, kwa sababu ukitoka kutokana na ahadi ulizoahidi hukuzitimiza, huo sio wema. Hayo sasa itakuwa ni mambo ya kinafiki. We unaaminiwa, huoneshi uaminifu. Sasa huo sio wema. Tunatakiwa tujikinge sana katika wema, na kila tunachokifanya tujitolee, na vile vile tuwe tunasaidiana kwa hali kama hizo. Mwenzako umemkuta na tatizo, unamsaidia. Baada ya kusha kumsaidia, ahadi ulizoweka uzitekeleze, kwa sababu kama hukuzitekeleza ahadi zile, athari yake sasa itakuwa ni mbaya. Kwanza utakuwa ushaingia katika unafiki. La pili, itakuwa huaminiwi tena, itakuwa wewe ni mja wa nani katika sehemu ile, kwa sababu kila mtu umeshaharibu. Dukani umeenda, umeahidi, ukimaliza kazi zako utapeleka hela ya watu, hukupeleka. Umekuja kwa mtu ukamwambia, bwana, hizi pesa mimi baada ya wiki moja nitarejesha, hujapeleka. Sasa wewe unakuwa hujijengei wema, wewe pale unajijengea uhasama na fitina, na vile vile inakuwa sasa ni nafiki. Sasa hayo katika mambo yetu ya kijamii hayafai. Yanatakiwa ujikite katika wema, ujikite katika mambo mazuri, kwa sababu wale uliowafanyia ni binadamu vile vile, wanaweza wakakaa kikao wakakuvizia wewe, wakakuumiza, wakakuvunja sehemu, wakakuweka na majeraha. Ina maana aliyekosa zaidi ni wewe, kwa sababu baada ya kusha kuumia huna atakaye kusaidia, wala vile vile huna pa kukimbilia, kwa sababu ni tabia yako ile ya ushenzi, sio tabia yako ya wema. Sasa huo sio wema. Unapoaminiwa na ukapewa vitu vya watu ili ukakopa, inatakiwa ulipe kwa uzuri na ulipe kwa wakati, na hata pindipo imetokea hitilafu, basi ile ahadi zilizowekwa bado hujafanikisha, basi vile vile usiwe na wasiwasi kutokana na hali ilivyo. Kwa sababu gani? Wewe waeleze, jamani, mimi nilisema nitaleta tarehe hii, lakini kwa kweli limetokea hili na hili na hili, naomba bado munistahamilie kwa sababu niko katika kutafuta haki yenu, lakini nitawapa, msiwe na wasiwasi. Uwe na maneno mazuri, usiwe na maneno ya karaha, ya kuwaingia watu mwilini, ya kupigana. Sasa huo sio wema, na wema inatakiwa mulipane kwa wema na vile vile mfahamiane kwa wema. Lakini kama tu utajifanya, bwana, mimi nimeshachukua chakula hapa nishatumia, basi yule pale kashanipa pesa nishatumia, basi sasa hapo athari yake hiyo ni kubwa na ni mbaya, kwa sababu tunapokwenda sio kuzuri. Tunatakiwa tuishi kwa ujamaa na kusaidiana, lakini vile vile na wewe unayesaidiwa inatakiwa Uwe katika misingi ile ya kutaka kusaidiwa, usijifanye yaani yale baada ya msaada ule wewe hutotaka mwingine. Sasa kwa sababu wale watakapokukalia kikao, bwana huyu kaja kachukua chakula kwangu hajanipa hela, huyu kachukua hela kwangu hajarejesha. Sasa vile itakuwa sio maneno mazuri, utakuwa unazungumzwa vibaya. Watakapokaa kikao pale kukujadili kitu chochote, wanaweza wakakufanyia kibaya, utakayepata hasara ni wewe na wale watoto wako. Sasa inatakiwa tabia kama hizi tuziache. Yaani tabia hizi ni mbaya za kufanyiwa wema alafu wewe usilipe wema ukafanya uongo. Kwa hiyo unapokopeshwa pesa unatakiwa ulipe kwa wema. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.